Mimi sijaanza kazi rasmi kuzunguka, lakini napaswa kufika. Lakini nikuhakikishie muda mdogo ambao nimefika kabla yako, nimejifunza mambo mengi sana mno. Nimejifunza mambo yaliyopo katika bodi hii, nimejifunza mambo yaliyopo katika management, lakini pia kwa sababu nimeamua kusikiliza sikiliza, nina mabango mengi, lakini mtu mmoja mmoja unavyowasikiliza, nikaona pia hata wafanyabiashara na wao wana kiu kubwa na wana imani kubwa sana na wewe mno. Na kwa historia yao wanasema kila waziri anayekuja au kiongozi basi huwa anakutana na bodi na management, wao wanakosa na hawaamini kama matatizo yao kweli kiongozi huwa anakuwa anayasikia. Na ndio maana umeona utulivu sasa upo baada ya kuwapa matumaini. Tumechukua mabango yao yote tunayo hapa na utalisoma moja baada ya lingine. Lakini kiu yao tukasema basi, kwa sababu waziri amekuja kutatua kero, sio kusomewa tu taarifa, na soko hili ni la watu, basi na wenyewe tuwape nafasi hiyo na waje waseme, maana hayo yaliyoandikwa hawayajui, maamuzi yanayofanya labda hawayajui. Kwa hiyo walikuwa na kiu kweli, yani leo hapa hao watalala kwamba leo tumemwambia wenyewe waziri.
Mheshimiwa, kuna mazingira ambayo yanatupa wasiwasi. Meneja ameunda kamati feki. Kama mjumbe huyo wa bodi amechaguliwa kutokana na wafanyabiashara, basi hiyo kamati ni feki. Hapa tulikuwa na kamati vitengo tofauti tofauti zaidi ya 22 wakati mjumbe wa bodi tulikuwa na mahitaji ya kumchagua. Na maelekezo tulienda TAMISEMI kwa katibu mkuu mstaafu Iyombe, akatupa maelekezo kwamba tufanye vikao na wao ili tuweze tupendekeze majina matatu, lakini hilo swala halikufanyika. Kwa hiyo tulishtuka tu kuona kwamba tunasikia, na hajawahi kukaa mjumbe wa bodi na sisi uongozi wa wafanyabiashara kuchukua ya kwetu au kuturejeshea kile ambacho anakipata kule kwenye mamlaka zingine. La pili, Mheshimiwa Waziri na wajumbe mliohudhuria hapa, kuna tatizo kubwa la rushwa ndani ya shirika hili. Kuna tatizo kubwa la rushwa.
Rushwa inakuweje?
Rushwa, vibanda. Kwanza vibanda vilivyojengwa chini ya meneja huyu havina ile tenda ya ujenzi. Halafu la pili, kwenye kuvigawa vile vile havikugawanywa katika ushindani wa tenda. Kwa hiyo hiyo tunashumu kabisa kwamba kuna rushwa, na rushwa iko dhahiri kwa ushahidi wa watu ambao wamefika mkono kwa mkono na meneja kumpa ili aweze kupata kibanda.
Shilingi ngapi rushwa unatoa ili upate kibanda?
Mheshimiwa, kila mmoja alikuwa anashindana kwa namna yake. Mwingine yupo alienda anatoa milioni 2, mwingine 3, wako waliotoa mpaka milioni 5. Jambo la tatu, kuna ubadhirifu, tunaamini kabisa ubadhirifu wa mali ya umma. Kwa hiyo tunaiambia mamlaka, serikali tunaiambia endapo itavunja shirika au tunaomba serikali iunde tume ije ifuatilie hatua kwa hatua mali za shirika, jinsi tunavyolipa kodi na jinsi pesa inavyoingia, kwa sababu sasa hivi tunalipa kwa control number. Tutaona kwa mwezi baada ya kuhakiki vibanda vyote au vizimba vyote, tutaona na makusanyo ya mwezi yalikuwaje. Siwezi kuifundisha serikali na wataalamu wote hapa, nyinyi ni wataalamu. Maadamu mshatangulia kwenye serikali, nyinyi ni wataalamu wote. Lakini katika tume hiyo tunaomba jambo moja, tushirikishwe wafanyabiashara.
Sawa. Kama nilivyosema, lengo la kuja hapa ni kusikiliza kero au malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, kwa sababu nimepata malalamiko haya kupitia meseji na kwa watu mbalimbali wakiniambia, Mheshimiwa Waziri, kuna matatizo. Lakini baada ya kuwasikiliza muda huu mchache, Na baada ya mkuu wa mkoa Makalla kuwasikiliza, nataka kusiri lipo tatizo soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo tunalo tatizo. Na hapa wala sitaki kuanza kumuuliza sijui meneja anza kujitetea, bodi anza kujitetea. Tukubali tuna tatizo katika soko la Kariakoo. Tatizo la kwanza, hakuna mahusiano mazuri kati ya uongozi na wafanyabiashara wa soko. Na hili nilitaka sasa hivi nilitaka kumtimua mjumbe wa bodi ambaye anasema anawakilisha wafanyabiashara, lakini kumbe bodi imeshakufa, maana huyo ni saizi yangu. Kwa hiyo tutaunda bodi, tutahakikisha mnaleta majina matatu. Katika matatu hayo sisi tutateua mmoja kuwa mwakilishi wenu ambaye atawatetea, ambaye atawasemea, ambaye atasimamia maslahi na haki zenu. Kwa hilo naomba tusameane, limeshapita. Lakini la pili nilivyowasikia ni kweli, sina ushahidi, lakini hamwezi kudanganya nyie tuhuma za rushwa. Kwa hiyo hapa tuhuma za rushwa zipo. Ili uweze kupata kizimba, ili uweze kupata kigoli, ni lazima utoe rushwa hapa. Ndio ukweli nilivyowasikia. Changamoto ya tatu ni kodi kubwa ambazo mmezieleza. Amesema vizuri Ana, wewe unalipa 700,000, opposite wa kwako analipa 500,000, 2,000, au 51,000. Kwa hiyo tumeliona, lakini pia suala la tozo kubwa pia ni changamoto, na especially mmesema vizuri nyinyi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Unapomwambia mtu alipe kodi ya mwezi atapata wapi hela? Yeye ananunua mzigo wake wa 5,000, 10,000, anauza, kesho anakupa. Kwa hiyo nakubaliana na nyie, hiyo 51,000 ilipwe kwa mwezi badala ya 1,700. Hapana, hii ni kuwaonea wafanyabiashara wadogo wadogo wa sokoni. Kwa hiyo la changamoto nyingine ambayo nimeiona ni madalali wa vigoli. Kwanza hapa ina maana kuna watu wengi wana vizimba na vigoli ambavyo sio, na wenyewe wanawapangisha wengine. Kwa hiyo hilo tumeliona ni changamoto. Lakini pia nimesikia kuhusu ubadhirifu wa fedha na mali za shirika la masoko ya Kariakoo. Kama mnavyosema, Mbezi kuna viwanja vimeuzwa. Sasa mimi ni waziri wa nchi, mwenye wizara ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tuweze kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan afanye maamuzi mazuri kuhusu soko, shirika la masoko ya Kariakoo, ninaunda tume huru ya kuchunguza madai yenu yote. Naibu katibu mkuu uko hapa. Sawa? Kwa hiyo itafanya kazi kwa muda wa wiki 2 na itaniletea taarifa. Ikiniletea taarifa nitaweza kutoa mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aweze kufanya uamuzi. Kwa hiyo mtaniletea mapendekezo, nataka ikiwezekana leo juma ngapi? Jumatatu nitangaze tume. Sawa ndugu zangu? Kwa tume itakuja kuwasikiliza. Lakini ili tume iweze kufanya kazi zao vizuri, uongozi umetuhumiwa. Hauwezi ukawepo hapo hapo ukatuhumiwa. Kwa hiyo naomba nilibebe nikalipeleke kwa mamlaka ya uteuzi, kwa sababu huu sio uteuzi wa waziri, ni uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo pia nalibeba. La tatu ambalo nakubaliana na nyie, binafsi sioni umuhimu wa kuwa na shirika la masoko la Kariakoo. Kwa sababu hata ukiangalia kwanza faida yake mimi sioni. Kwa nini hili shirika, hili soko lisisimamiwe na halmashauri ya jiji, Ilala, Dar es Salaam City Council kama masoko mengine? Kitu gani special? Of course background yake lilikuwa ni soko kubwa la kisasa, lakini mazingira yamepitwa na wakati. Mkiniletea kwamba watu wapewe hiyo timu huru ya uchunguzi itushauri, je, bado huyu upo umuhimu wa kuendelea na shirika la masoko Kariakoo? Hata nikiangalia mapato yao wanakusanya bilioni 3.4, wanatumia bilioni 3.4. Kwa hiyo hakuna kwa hiyo sioni cha maana mimi. Lakini amesema vizuri dadangu Ana, miundombinu bado ya Kariakoo ni ile ile chakavu, haivutii.
Lilitakiwa lipendeze, livutie, tuone mwendelezo. Kwa hiyo nisiweke maamuzi sasa hivi, tume huru ndiyo itaweza kunishauri. Dr. Grace, Jumatatu nataka kutangaza majina ya tume na terms of reference na hadidu zao za rejea. Kwa hiyo naomba nilibebe, alafu tulipeleke kwa Mheshimiwa Rais, alafu yeye atafanya uamuzi kadri atakavyoona inafaa. Na waomba sana tuendelee kuwa na ushirikiano. Lakini meneja masoko na kuelekeza, mtu hajalipa ada sijui kodi mwezi mmoja, marufuku kufunga maduka. Ekeni, na mmemsikia Rais Samia Suluhu Hassan akisema unafungulia. Sasa ukishamfungia ndio utapata hiyo kodi. Ekeni utaratibu mzuri wa kuhakikisha kodi inalipwa. Kwa hiyo sasa haya mengine, yani haya ni ya haraka, maamuzi ya haraka. Msifunge kiduka wala kizimba cha mtu kwa sababu hajalipa kodi. Ekeni naye utaratibu wa kuhakikisha kodi zinalipwa.